Machozi tu. Aliniacha bila sababu ya kweli.
Kosa la nani? Kusema moyo unapenda. Kosa la nani? Kama mapenzi yamemshinda. Kosa la nani?
Ndio mama. Nimekuja kusikiliza wito wako.
Musa mwanangu, siku ya leo nina furaha kubwa sana, na hiyo furaha sio ya kwangu tu, hata na kwako pia mwanangu.
Mama bwana. Ehe. Furaha gani tena hiyo mama mpaka imepelekea wewe kunizuia mimi nisiende kazini?
Shangazi yako alinipigia simu usiku wa kuamkia leo ya kwamba walikaa kikao na familia ya kukutafutia we mwanamke wa kuoa mwanangu.
Mama, ujue alichokifanya shangazi kinanikasirisha sana. Ni kweli nilimshirikisha kwenye hili kwamba nahitaji kuoa, lakini sijamueleza kwamba akae na ndugu zake wanitafutie mimi mwanamke wa kuoa.
Lakini hata hivyo mwanangu, umeshakuwa mtu mzima, inatakiwa uoe, uwe na mwanamke.
Mama, mimi ni mtu mzima sasa na nina haki ya kumchagua yule ambaye nimpendaye.
We koma we, na tena usiniambie ujinga kama huo. Utake usitake, lazima utaoa tu.
Mama, unajua kabisa mimi nipo katika mahusiano. Hivi ashumu eh? Fikiria mwenyewe mama, naenda kumfikishia taarifa hizi Latifa, hivi atajisikiaje?
Hakuna kinachoshindikana. Utake usitake, utaoa huyo huyo uliochaguliwa na familia yako. Toka hapa, toka kwanza, ushanitibua, toka! Mtoto mingine sijui aina gani. Mtoto namwambia kitu ambacho kinaeleweka na kukatalia. Jamani, ah! Hey, hakuna mtoto hapa. Mtoto gani huyu? Mtoto kila jambo utakalomwambia hakuelewi. Mtoto gani huyu? Sasa nasema hivi, atake asitake, lazima ataoa tu. Mara oa Latifa, Latifa, Latifa kitu gani? Sisi huyu hatumtambui katika familia yetu.
Saujiva, kama kawaida yako. Nikajua umeshaamka umetoka hata na nje, ndio kwanza upo kitandani unachezea simu. Utafikiri hamna kazi zingine huko nje. Nimekuwa Fatima hapa kuja kula kitu. Yule baba alivyo bwana alivyokutumia alivyonikaria.
Lakini shogangu, mimi nilikwambiaga wewe? Maana mimi nikikwambiaga wewe unanitoa akili kabisa. Ila pole naye, maana
Kwa kweli dada, ndio nimejua hivi kweli mwanaume ni binadamu kila siku. Hata awe mtoto mdogo, maana kashauri ndio sana hivi.
Alafu kwanza vipi kuhusu ile taarifa ya kuondoka humu ndani? Maana naona tayari wameshakuzoea sasa. Alafu hata hivyo kawaida ya malaya sio kukaa sehemu moja ujue.
Kuendelea kukaa hapa ni ulinzi ingawaje lakini maana ukizingatia yeye ndo anayetegemea kwa kila kitu, anakulipia kodi na hela ya matumizi ya kila siku. Hivyo basi dada, nakuomba sidhani kwa kujiangalia sana, akijua imeharibika.
Kisha usiniambie kama na wewe umeshazama akili ya Zukamuta.
Mimi wala hata, lakini mwanaume wewe, unajua mtu ananipenda sana, ananithamini, yani mtu ananipa. Lakini ndio hivyo, isivyo bahati bwana. Unajua mwanamke ambaye anajirekodi.
Kama unamuonea huruma, mwache uone utakavyokubaa hapo. Yaani utakuwa kama mdudu. Wewe shauri yako, wenye mapenzi ya kweli wamchukue. Haya bana, uamke kumekucha.
Ila yule mtoto aliyeshangaa bwana, mbona kama anazidi, hebu ona.
Naona bahati tu hajakuharibu mtu. Ila hata hivyo tumeanza kukauka bana. Tumeanza kidogo. Amka hivi kumekucha, mimi ndio zangu kufua.
Haya, wewe ni kumtoa kidogo.
Hivyo tu.
Kaka, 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 vipi? Una shida gani? Mbona kama haupo sawa? Kuna kitu gani kinakusumbua?
Usijali dadangu, nipo sawa. Nikaona ndani kuna joto kali sana. Nikaona bwana nije hapa ili nipunge upepo.
Sawa. Kama kuna kitu unanificha, shauri yako. Lakini ungenishirikisha hata kidogo, ningeweza kukupa hata kawazo kadogo tu. Lakini kwa kuwa hutaki kunishirikisha, basi ngoja mimi niende ndani, niende nikapake mafuta, niangalie movie.
Sawa sawa. Unajua kuna wakati mwingine najutia sana.
Kwa nini nilifeli chuo? Ingelikuwa nimefaulu vizuri, saizi nilikuwa na dili na masomo tu. Ndio maana nakusisitiza dadangu, jali sana elimu. Kwa sababu hapo baadaye utakuja kuamua maamuzi yako mwenyewe.
Na usije ukaumiza moyo wa mwenzio. Sawa?
Kaka, mbona bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Unajua alichonifanyia shangazi ni kitu kibaya sana. Alafu yeye ni mkubwa kwetu, na sikutaka kukosa kumnyima hili swala la mimi kuoa. Nilimweleza, lakini ameenda kinyume tofauti ninavyotaka mimi. Wamekaa kikao eti wanataka kunichagulia mwanamke. Alafu isitoshe mimi nampenda sana Latifa, siwezi kumwacha Latifa.
Lakini kaka, mbona kama shangazi yupo sahihi? Na kwa nini usimsikilize shangazi? Halafu kingine, huyo Latifa simpendi hata kidogo, wala sikushaurishi kuhusu hilo.
Teddy, ina maana wote ni wale wale? Emtoka hapa.
Aisee, pole sana rafiki yangu. Unajua wazazi wakishamuaga jambo lao huwa hawafikiriaji kwamba kutakuwa na madhara makubwa sana watakayoyapata watoto zao. Ila tu mimi niseme pole sana rafiki yangu.
Asante sana Deni. Kiukweli napitia kwenye kipindi kigumu sana, na hata sijui kama nitatumia njia ipi ili kupoteza haya maumivu.
Sikiliza nikwambie Musa, wewe mimi ni rafiki yangu wa karibu sana.
Na maamuzi walioyachukua wazazi wewe yafanye kama umeyapuuzia, ili uondokane na hiyo hali ulio nayo, sababu maumivu ya mapenzi mimi nayajua, yanaweza yakakusababisha ukafanya kitu usichokitarajia. Sijui unanielewa?
Hapana Devi, sio kirahisi hivi. Kikweli kuna wazo nimewaza, nahitaji kutoroka hapa nyumbani, maana naishi bila furaha. Kwa hiyo hili swala nataka nikamweleze mpenzi wangu Latifa, na natumaini kabisa hawezi kukataa.
Hilo wazo ulilolipata la kutaka kutoroka, mimi sikushauri, na ninachokijua mimi, kwa haraka mtu hawezi kuwa na maumivu makali ya mapenzi alafu akawaza kitu kilichokuwa sahihi. Sijui unanielewa Bwana Musa? Cha kufanya wewe usitoroke pale nyumbani, na ukitoroka pale nyumbani unafikiri dada na mama utawaacha kwenye hali gani pale nyumbani?
Devi, unajua mimi sasa hivi naishi bila furaha kabisa, na kwa sasa furaha yangu kubwa kabisa ni mpenzi wangu Latifa. Sina sehemu nyingine ya kuipata furaha zaidi ya kwake, na natumai kabisa ni kama nakuwa karibu naye hivi, walai mimi nitakuwa huru hivi. Kwa hiyo kwenye hili naomba usinishauri kabisa, lakini kwa sababu rafiki yangu ndio maana nimeamua kukuambia. Sawa, naona muda unazidi kwenda, acha nikaonane na Latifa.
Ama kweli mapenzi yanashauriwa. Sasa basi, kabla bado hujafikia hatua ya kuchukua maamuzi ya kutoroka, mshirikishe jambo hili Latifa kwanza, ili tujue anasemaje, alafu baadaye tujue tunafanya nini.
Devi, nimeshakwambia kwamba lazima nikutane na Latifa na kuzungumza naye kuhusu swala hili, na hawezi kunipinga kwa jinsi mimi na yeye tunavyoishi. Tunapendana sana na hatuhitaji kero ya mtu yoyote kutuingilia katika mapenzi yetu. Devi, acha nikuache ndugu yangu.
Haya, kila mtu ana maamuzi yake bwana, huwezi kujua walianza vipi na huyo sijui Latifa sijui nani mpaka anamng'ang'ania hivi. Alafu kwa nini? Kwa nini upate shida mwanaume unaumia kwa ajili ya mapenzi? Kwa nini? Nina imani atakuwa amenielewa.
Yeah, mapenzi hayachagui, lakini yanaumiza. Musa nampenda sana, moyo wake umekwama kwa mwanamke wa mitaa, wengi wamemzoea kama drama.
Sasa
Mimi nakuomba nikuache.
haya basi bye bye.